Ni takribani miaka 68 imepita tangu jarida la France Football kuzindua Ballon d'Or, tuzo ya fahari na heshima katika soka la dunia. Tuzo ya Ballon d'Or ilizinduliwa mnamo mwaka 1956 na hutolewa kila mwaka kwa mchezaji bora wa dunia kwa kuzingatia mafanikio yake kwa msimu husika. Mchezaji wa kwanza kushinda Ballon d'Or alikuwa Stanley Matthew wa Uingereza ambaye alitunukiwa tuzo hii siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 1956. Matthew alikuwa akichezea Blackpool. Wakati huo alikuwa maarufu kwa ustadi wa sanaa yake ya soka na ufundi wake anapokuwa dimbani. Mpaka sasa anayeshikilia rekodi ya kuwa na tuzo nyingi za Ballon d'Or ni Lionel Messi ambaye ana tuzo 8 akifuatiwa na Cristiano Ronaldo ambaye ana tuzo 5 za Ballon d'Or. Katika bara la Afrika, anayeshikilia rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kutunukiwa tuzo hii ni nguli wa soka ambaye pia amewahi kuwa rais wa Liberia George Weah ambaye alitunukiwa Ballon d'Or siku ya Jumapili tarehe 24 Disemba ya mwaka 1995. Ukiachana na ushindani mkali enzi zile za Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, mwaka huu kinyang'anyiro cha Ballon d'Or kinatarajiwa kuwa na ushindani mkali kutokana na uwepo wa nyota wengi waliofanya poa katika msimu huu, ambapo baadhi ya wachezaji wanaotazamiwa zaidi kushinda tuzo hii ni Ousmane Dembele wa Paris Saint-Germain yani PSG, Lamine Yamal Wonder Kid kutoka Barcelona, Mohamed Salah wa Liverpool, Raphinha wa Barcelona na Gianluigi Donnarumma wa Paris Saint-Germain yani PSG, ambao wamesaidia timu zao kushinda mataji msimu huu, jambo ambalo linawaweka juu na kufanya kundi hili kutazamwa zaidi kuwa mmoja wao ataishikilia tuzo hii ambayo kwa sasa inashikiliwa na Rodri wa Manchester City. Ballon d'Or mwaka huu inaonekana kuwa na ushindani mkali kati ya wanasoka hawa ambao wameonyesha ubora wao msimu huu. Je, ni Lamine Yamal, Dembele, Raphinha, Donnarumma ama Mohamed Salah ataitwaa tuzo hii ya Ballon d'Or kwa mara ya kwanza na kuandika historia mpya katika soka? Tuendelee kusubiri majibu ya haya maswali yetu. Imeandikwa na Bakari Chimpanga, langu jina ni Hamis Twahiru. Shukran Berber.